Nawapenda. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Mimi ushuhuda wangu ambao leo nao ni wa mwaka jana. Kwa jina naitwa Nicholas Stefano. Natokea Shangarai. Mungu amenitendea mwaka jana tendo la ajabu sana katika kanisa, katika huduma hii. Kwa kweli nilikuwa naumwa mbaya kabisa, nilikuwa siwezi hata kusimama wala kuongea. Nikampigia baba simu, ilikuwa ni tarehe 28 nadhani ilikuwa mwaka jana. Basi nilipompigia simu nikamwambia baba, kweli hapa ninaumwa vibaya mno. Naumwa yani siwezi hata kuongea wala kutembea wala kusimama. Ndio baba akaniombea kwa asubuhi ile ile kabla sijaja kanisani. Ndipo nikafunguka. Nilipokuja kanisani mama naye akaniombea maji, nikanywa yale maji yakapata kunifungua, maana nilikuwa natapika mpaka nilitapika mpaka nyama ambazo sijajua hata kwamba nilikula wapi zile nyama ambazo ndio nazitapika. Nilianza kutapika kuanzia hapa kanisani mpaka niliporudi nyumbani nikafunguka kabisa na nikapata uponyaji. Kwa hiyo narudisha sifa na utukufu kwa Mungu, nikienda kushukuru kwa sababu ya madhabahu hii imeweza kuniokoa siku hiyo. Baba, narudisha sifa na utukufu kwako pamoja na mama, nikienda kushukuru na kusema amen.
Utukufu ni wa Mungu jamani.
Amen.
Sifa kwa Mungu.
Narudisha sifa kwa Mungu. Amen.
Asante. Mpaka nasikia mke wake anasema sijui inakuwaje. Inakuwa kama ulihisi unakufa sasa. Nyanyua mikono yako. Kila mtu anyanyue mikono. Muombeeni yeye ili aishi maisha marefu. Unataka kuishi miaka mingapi kwa hapo ulipofikia? Taja mwenyewe. Angalia, ngoja angalia miaka yako ulionayo, lakini usiende ukazidisha miaka ile unatolewa nje kama baba mkwe wako.
Amina.
Yaani unatakiwa taja ile miaka ambayo unataka, taja watu wasikie.
Nataka Mungu anifikishe miaka 75 80.
Taja kama ni 100, taja 100, ni 200 wewe shida ni nini?
Nahitaji Mungu aniweke mpaka miaka 100.
Asante. Ngoja, semeni na hiyo hivyo. Mwekee mic, sema niwe na nguvu hii hii.
Niwe na nguvu hii.
Kwa hiyo turuhusu aone vitu kule, si ndio? Mwekee mikono, mwambie tunaruhusu uone vitu kule. Sasa mnyoshee mkono tumuombee. Kuanzia sasa ninakutamkia nguvu ya uponyaji juu yako na magonjwa hayatarudi tena katika maisha yako. Na kila mtu ambaye anapitia magonjwa makubwa sugu, kupitia ushuhuda huo naenda kuengua haya magonjwa na kuyarudisha mahali yalikotoka katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Asante. Karibu.